So it is what it is, Kanairo tuko naye bado hatujamwachilia. Kanairo, mwanzo nakumbuka ile nyimbo ile ilikuwa watu wanaimba last year, anasema huu mwaka ni mwaka kufosi, yani upende usipende lazima utanita bosi.
Bas.
Mwaka umeisha bro, ashakuita bosi eh?
Huu mwaka huu bana mwaka imesha sijaitwa boss, nimeitwa na nani? We noma.
Hujaitwa bosi bado.
Nitaiforce hiyo jina boss. Nitaiforce pia mimi niitwe.
Mwaka unaisha huu na kama hujaitwa bosi tatizo. Unajua kuna watu wanasema huu mwaka lazima mimi nioe na mpaka sasa mwaka umeisha hawajaoa. You know that?
We siku hizi ni kuforce vitu ndio form. Kwanza huko na ile show ya Obinna ya juzi.
Yeah. What happened?
Si uliona ile venye imezua kwa mtandao kwanza hiyo story.
Baadaye hata huyo msichana ni nani huyo msichana?
Ule majitanga Alma Mutheu kitu kaa hiyo. Namuonanga kwa TikTok, namuonanga kwa YouTube and all that.
Ah, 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 ah.
No, chali yake mwenye alikuwa anamroast kwa hiyo show ya Obinna ni cameraman wake.
Mm, mm. Who? Hey.
Anaitwanga sijui Gift, kitu kama hiyo. Sasa huyo jamaa ndio amekuwa akiediting ma video zote za huyo mdem na kila kitu.
Mm. Akimsaidia kwa ufupi ama kwa akimlipa.
Everything. Zi ule mdem kwa hiyo show Obinna alikuja akasema ati aliambia huyu msee akuwa anampatia percentage kidogo ya pesa za YouTube.
Eh.
Huyu msee akakataa, akasema anafanya hiyo for the love, juu anapenda udem.
Hataki pesa yote kwa ufupi.
But udem mwenyewe jo
Hebu niambie, wait, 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 Kanairo, wait, wait, Kanairo, Kanairo.
dem ali wa
Nilisikia ati nilisikia, I'm not sure of it, ya kwamba huyu dem aliongea zile vitu ambavyo anamfanyia huyu jamaa public. Hiyo ni kweli?
Jamaa dem aliembarrass huyo msee like hata si walikuwa wote walikuwa wamekaa kiti moja afu Obinna ako hapo hivyo, si ilikuwa ni show ya kawaida.
Huyo msee alikuwa pia hiyo time. Mama yangu.
Basi ule dem alikuwa anatema mtama, yani anatema kutema. Mpaka nikashindwa, yani uchali ni mstrong aje mpaka anakaa hapo hadi interview inaisha.
Na ana smile tu.
Lakini alikuwa anaona aibu juu hata ukiangalia body language ya chali na facial expression alikuwa tu shida, ameangalia chini, ameangalia juu, yani alikuwa anashindwa hizi ni nini.
Mm-mm. Na huoni kama ilikuwa labda ni content creation? Wana pretend
Mimi sidhani kama, lakini hata kama ni content, kuna zingine nazo ni extreme. Hawezi fanya content kama yenye mtu anakudisrespect live.
kwa kamera. Na Obinna Show najua ni live, si mambo na edition.
Yeah, lakini mpaka ilifika mahali ule dem aka break up na chali hapo.
Kwa serious.
Akasema ati wapeane break hadharani.
Guy.
Ninakwambia mwanaume kama hauna pesa, achana na mambo ya relationship for now.
We?
Kwanza tafuta doo yako, kuwa focus, achana na hii maneno mingi. Juu hakuna haja uende pale hivyo kujiaibisha.
Sasa Kanairo, wewe ngoja nikwambie, Kanairo ukipata dem mwenye ako na doo, hauwezi muapproach na yuko single.
Unaona? Mwenye ako na doo kuniliko.
Eh. Na yuko single, si ati ana jamaa, yuko single.
Lakini sasa unajua according to nature, dem tu bado tu atakudharau.
Lakini sasa
Hata kama mnapendanaje, itafika tu mahali tu ataje tu jina aseme tu nani amefanyanga hii kitu, nani alipanga hii kitu. Akishasema hivyo wewe kuisha. Hauna say pale hivyo.
does it mean ya kwamba ni it's about hawezi ukacontrol dem mwenye ako na pesa zake, ama unaona kama atakudharau, ama unaona kama atasema yale mazuri ambayo amekufanyia wewe?
Kwa hii dunia sasa hii manze huwezi control dem ako na doo kukuliko. Siku hizi kumeharibika. Siku hizi kuna pia pressure mbaya.
Hii.
Sasa ni noma sana.
Sasa hiyo inaleta picha gani kwa ufupi? Kwa dhani inaleta picha gani kwa mayouth? Does it mean wanawake wasitafute pesa ili wapate mapenzi?
Azi, kila mtu atafute, lakini sasa nikwambie, for example, anaweza kupatia idea.
Mm. Naam.
Upate huyu dem ako na doo kukuliko, sawa?
Mhm.
Wewe una do mingi hivyo, lakini sasa instead usimove in kwake. Mali ya nyumba ni yake, mali anasimamia bills zote, usimove in huko.
Ah, au usiende kwa ile nyumba yuko.
Hata kuendeaje ama aje, come rain come sunshine. Yaani unaona?
Usiende ishi huko.
Usiwahi move in kwa dem kama wewe ni chali kutaka tu vizuri. Afadhali hata uishi kwa nyumba ya mabati na huko nje. Mali una doze kwako uko in peace. Juu ukienda pale hivyo kule dem, umeenda umechafua nyumba kidogo ama umeenda umelalia kwa kitanda yake. Atauliza tu kitanda ni ya nani? Swali moja tu itakuweka nje. So usiende kubali ku move in kwa dem. Afadhali mkosane. Kama akupendi vile uko, ni dem akupende vile uko. Kama unaishi Kibera huko kwa slums, akuje akutembelee.
Endelea kuishi
Unaona?
Na ile kwenda dunda tu, hauendi ishi, lakini ile unamfuata, unaenda unakaa naye ama sleeping over ya one day, 2 days kwa sawa.
Eh. Jumadem ni manipulator. Ataanza kuambia ati badala ya kukaa huko ati wewe anaona huko safe, atakwambia umove in, atakwambia chukua nguo zako umove in kwako, kwake mali yako sawa.
Uende ukaishi kwake.
Sasa hiyo ni trap bana.
You can just imagine unakaa kwa nyumba ya demu yako na doo, alafu anatoka usiku anakuja saa 8 usiku.
Utamwambia
Unataka kumuuliza unatoka wapi sasa hivi?
Atauliza tu swali rahisi, hii nyumba nani analipa? We mtu wangu, kaa huko ishi kiuhasla mpaka ile siku utaomoka.
Naomba ujue
Yaani hata kwa hiyo room moja, weka kwa hiyo room moja and focus about
Kanairo, nataka uchukulie hii uzito. Uko kwa nyumba ya demu, unaishi kwa nyumba ya demu, yani ya mwanamke.
Yeah.
Alafu wewe kwa sababu ya kwambia acha namalizia business zangu kadhaa afu nitarudi. Alafu hiyo rudi mida kama saa 7 usiku hivi. Alafu ukichungulia kwa dirisha unamuona kabisa yatolewa kwa ndani ya gari fulani hivi, yashukishwa, alafu apigwa busu pale.
Bana.
Yapigwa busu na yule dereva ambaye amemleta pale, ile shapigwa busu alafu yaja.
We, okay.
Alafu ampokea. Swali gani ambazo ukamuuliza ama utampokea tu ile utamwachilia tu ingie? Ni kwake, nyumba ni yake ukumbuke.
Obvious hauna say hapo. Yeah.
So hauwezi ukamuuliza who is that?
Hata ndo nakwambia badala ifike hapo, sasa ikubali ifike hapo. Ikifika hapo utakuwa hata nayo swali, utamuuliza nini?
Lakini kama nyumba ni yako,
Ah, ka nyumba ni yangu, unajua mimi ndo nasema.
so uko na mpaka power ya kumwambia you better go back where you're coming from.
Yeah, ndo nakwambia mwanaume ni kukuwa na stand. So it's very important. Alafu mwanaume kitu inaweza kusaidia, chukua receipt ya kile kitu unanunua kwa ile nyumba.
Nyumba yako ama nyumba ya mwanamke?
Kama mnaishi pamoja.
Sasa kuishi pamoja kuna tofauti. Kuna kuishi pamoja lakini nyumba ni ya mwanamke, na kuishi pamoja nyumba ni yako, na kuishi pamoja nyumba mumejenga 50-50.
Okay, wanawake wanakuwa na ile akili ya hata kama mnaishi pamoja na nyumba ni yako, anasema ni kwake, si ndio?
Exactly. Kama ni mke wako lakini si girlfriend.
Anasemanga huko ni kwangu. Hata ikija kama wewe ndo unalipanga ama ndo ulitengeneza hiyo nyumba.
Exactly. Naam.
Then kitu kingine kwa saa hii usiingia 50-50 na dem.
So mke wako amwezi enda 50-50 kwa Nairobi.
Ah, sasa mimi nao sasa siwezi.
Your wife kabisa, mke wako wa halali kabisa, ile akwambie twende 50-50 tujenge nyumba mume wangu, ama tufanye biashara fulani pamoja.
Okay, mkijenga basi at least hiyo nyumba mjenge mbali, msijenge juu mademu anakuanga wakora.
No, si mnaenda nunua shamba mahali pamoja. Kama shamba ina cost let's say 500,000, mnachanga 250 250. Jua uko job na yeye uko job.
Sasa wajua hiyo si yako.
Why na si ni yenu?
Hakunanga cha 50-50 pande ya marriage. Ni wewe uchukue head ama juu vitu kama za nyumba, hiyo ni ya mwanamke hiyo.
Sure, true.
Hiyo si yako. So kuna 50-50 hapo.
Sasa kwa ufupi, let's say that mwanaume ndo anafaa ajitume akuwe na chake.
Yes.
Ili mwanamke aje kwako wewe. Hata kama kona kwake, lakini aje kwako kama husband
I am a wife, ndio?
ama wife. Yani anakuja kwa husband yani.
Lazima ukuwe leader in short. Isipokuwa leader, mwanamke atakudharau. Unaona?
Ndio maana tunasema kwamba mwanamume ndio rijali, yani yeye ndio mwanamume, yani ndani ya nyumba yeye ndo anafaa awe kiongozi wa familia.
Kwa hiyo story ya juzi ya Obinna Show ya huyo Alma, venye alikuwa anachomea chali yake hivyo. Alikuwa anamchomea picha sana manze, mpaka nikashindwa hata mali walienda kuliendaje hiyo siku.
Sasa kama alimnunulia ngodha, nguo za ndani, si pia atasema.
Anasema kila kitu, nakwambia dem hata sema ngoja amekubaia kitu kama 3 years ago. Ataisema leo ni kama alikubaia jana.
Nasikia mwambieni avue muone hiyo suruali iko ndani hiyo, mimi ndo nilimnunulia hiyo.
Ni ya nani? Ni ya nani?
Nilinunua shilingi 50 Kongowea hiyo juzi. Ai, wanawake I say.
So lazima tukuwe rada wanaume na tusikubali kuwekwa.
True, true, true.
Instead ya kuwekwa, cheki, huwezi kosa pesa hata kadogo. Enda uishi kwa nyumba mabati basi ukijipanga.
True. Kama amekupenda atakuvumilia.
Juu kama amekupenda atakupatia time, atakupatia space na freedom.
True.
Lakini kama ni control freak, atakwambia chukua hizo nguo zako kuja uishi kwangu, na ukiishi kwake hapo hivyo kuna marafiki zake, obviously watajua stori zako zote. Na hiyo inachoma picha mbaya.
Ndio kishaenda hivyo sasa. Hey, hiyo kitu mazee mimi nimefanya kuisikia tu juu juu, lakini if that's the case, lakini hii tabia iko na wanaume kweli. Ushapata mwanaume ambaye labda anaongea vitu ambavyo amemfanyia mwanamke akiviongea hadharani, ila kwamba mwenyewe nishamfanyia hivi na hivi na hivi yule msichana na nini.
Si wanaume wengi wako nayo tabia.
Na ukiona mwanamume ambaye ako nayo tabia, what's your stand on that?
Hapo hivyo saa zile amefikishwa mwisho, like amekasirika, ndio atasema vitu kama hizo.
But why should the man say so?
But mademu wanashinda wame brag about it.
Tunajua ndio maana tunasema ni tabia. Ndio maana tukiona mwanamume anafanya hivyo, tunasema ni tabia za kike.
Ako na umama.
Ako na umama.
Yeah.
Because tunajua hizo ni tabia za wanawake.
Ati unatembea kila mahali ukiambia watu vile unabaianga bibi yako manguo, vile umemfanyia hii na hii.
That's shit.
Hizo haifai pia, unaona?
Sio sahihi.
Yaani unafaa tu yaani kama ni mwanaume just be a man. Kuwa tu mwanaume.
So ukimsaidia mwanamke, ukimfanyia kitu, jua hiyo ni jukumu lako, si kwamba tumemsaidia.
Sasa utangaze, unaona?
Na Kanairo, je, ni sawa sawa wewe ukiwa na mwanamke wako, acha na mume, acha na ndoa. She's just your girlfriend na mmekuja mmeachana. Ni sawa umpokonye vile vitu ambavyo ushamnunulia? On your stand wewe, nataka wewe sasa, si venye naenda, lakini wewe mwenyewe umekuwa na dem miaka ama miezi, alafu umekuja mmeachana. Umemnunulia simu, umemnunulia manguo kadhaa, umemnunulia gari hivyo.
Umemnunulia gari. Ami kama mwanaume mimi I am a gentleman of my own. So nikiwa hivyo na tumeachana vibaya ni and all that, ndamwachia tu hizo vitu.
Alafu kesho uje umpate kwa na mwanaume mwingine ambaye unamjua mwanaume pia.
Itakuwa ngumu lakini nitamwachia tu. Sasa nitafanyaje juu hapana. But unaonanga maselebu wakiachana,
Eh?
Maselebu wengi watu famous wakiachana, unapatanga jamaa alikuwa amebaianga dem gari.
Anampokonya.
Nani anaichukua?
Na tatizo moja la maseleb ambao wanatuonyesha kwamba they are celeb kununulia tu gari. Hawatuonyeshi hizo documents za hiyo gari. Wanatuonyesha funguo peke yake.
Sema kuna unaweza shinda inakuwa ni content.
If it's not content,
ama ni advertisement ya hizo makampuni ama kuna
Kanairo, huwezi niambia wewe umenunulia simu au umenunulia gari, alafu gari unaniletea, unaniambia KG nimekununulia gari, this is your car, umenipa gari, sawa?
Yeah.
Mwisho wa siku hii gari unanipa haina karatasi yote ya kuonyesha hii gari ni yangu, umenipa tu funguo. Meaning hata tukigombana kwa sababu mchezo wa mpira Arsenal na Chelsea, una uwezo wewe kuja niambia kwamba KG nataka gari yangu.
Na inaisha hivyo.
Nitapeleka wapi hiyo kesi mimi?
Hakuna document, hauna any proof.
Sina document.
Like huyu jamaa alinipatia gari ama gari pia ni yangu.
Understand?
Hakuna.
Unapata mwanamke ana enjoy, gari, anaisha funguo tu hivi. Mwisho wa siku kugombana tu kidogo.
Lakini sasa unajua sifa ya mwanamke anapenda tu kubrag mbele ya watu.
That's what we saw. Na nitakupa mfano wa Tanzania, Harmonize. Harmonize pia ilimpata, yeye alinunulia Range Rover yule Kajala.
Kajala nakumbuka hiyo story.
Walipokosana, what happened?
Harmonize alichukua hiyo Range Rover yake. Alichukua na akaipigisha bei.
Na Kajala alikuwa ameshikilia nguvu ya kwamba hii ni yangu.
Imagine Inakuwa ni kama madharau manze.
Lakini hana documents. Hebu malizia Kanairo tule story.
Mimi niko zile za hata ukipata hiyo gari, ulizia hata logbook manze. Hiyo logbook iandikwe jina yako.
Exactly. Sasa watu hawataki hizo.
Kama ni gift ni sawa, mpatie gift vizuri tu, roho safi. Kuliko unampatia mtu na masharti ati mkikosana tu hivi unachukua hiyo.
Unajua wanawake nao pia ukiwapa na logbook, ukiwapa na karatasi zote wanajenga ile jeuri pia. Wanaona sasa wamekufanya fala yani. That's it.
Wanawake pia wanyenyekee pia ndo.
Speak something about this bro tukimalizia show.
Hiyo story ya kuwekwa ndio bado niko against it. Siwezi kubali mwanaume awekwe na bado akuje kuongea mbele ya watu. Juu ukiwekwa tayari usha lose manpower, yani wewe.
Usha lose manpower.
Yani una ile power kama mwanaume yako imeshuka.
True kabisa wallahi.
So mpaka hata manze jo wanaume tujitume.
Kabisa true.
Ngoja kidogo na before uingie kwa hiyo relationship sahi. Kwanza siku hizi ama hiyo marriage, make sure yenyewe umejipanga vizuri. Just stay focused man. Hivyo tunaweza waambia.
Sure kabisa, nakubali Kanairo. Till next time guys, eh.